Haya, zile ndizi nyingine pale, naona bwana pale vitunguu, naona
Chenge hapo uzuri
alafu unaona kama pale wafanyabiashara, unaona kwa amani kabisa, hatuoni kelele, hatuoni vurugu, hatuoni watu wakibishana, ni amani tu hapa Tanzania. Hakika tumebarikiwa kwa sababu kila mahali unapoenda unahubiriwa amani kwa vitendo. Wafanyabiashara wanafanya kazi zao vizuri, na kama tumeona hii sehemu tu ya ndizi, eneo kubwa sana ndani ya soko hili la Namanga hapa Kahama. Tukiweza kwenda labda kingine, nataka tutembelee wale watu wa
au cabbage.
na cabbage. Kwa hiyo eneo kama hizi hapo naona kama kuna nafaka mbalimbali, maharage, viazi. Viazi toka wapi hivi?
Viazi vinatoka Mbeya.
Mbeya. Ambao unanunua kufuata Mbeya mwenyewe au unanunua kutoka kwenye magari?
Tunanunua kutoka Mbeya moja kwa moja.
Kutoka Mbeya moja kwa moja.
Vinakuja hapa.
Aseme gunia lile pale, saa kilo ngapi zile?
Zinakaa kilo 99, kilo 102, kilo 88.
Sasa kwa mtu najua biashara ni kufunguana fikra, si ndio?
Sawa.
Kilo hiyo 100 kwa Mbeya, naenda kununua mimi kilo 100 Mbeya, naweza kununua kwa shilingi ngapi kule?
Kwa Mbeya. Kwa Mbeya ununui kwa kilo, unanunua kiroba.
Kiroba kama hivyo.
Kama hichi.
Ehe, ambacho kama shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka 60,000 kule Mbeya.
Kule Mbeya na 60 50.
60, 50.
Gari kwenye gari hiyo na kuchaji shilingi ngapi mpaka Kahama?
Mpaka Kahama kinafika hapa kwa shilingi 20,000, 22,000 kutegemea na mwenye gari sasa.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kutoka kwenye 60 20 ya usafiri utakuwa kama 80,000 ile pale.
Inakuja 80 na
Na nikifika hapa mfano mimi nataka kwa sababu watu wafanyabiashara pia wanakuja hapa kununua kwa ajili ya kwenda kuuza pengine kwenye magenge, wengine wanataka kwenye mahoteli na wengine wanapeleka kwenye soko kuu kwa ajili ya kuuza reja reja.
ndio. Ndio.
Wewe unauza jumla pia hapa, sio?
Ndio.
Hii hapo kama nataka kununua kwako kwa jumla na unaweza kununua shilingi ngapi?
Na kuuzia 90,000.
90,000. Okay, kwa hiyo faida bila shaka hapo kila kitu kimehesabiwa na serikali. Faida hapo shilingi 10,000. Wow.
Haifiki 10,000.
Haifiki.
Ipo kuna ushuru wa serikali, kuna wa makago, washushaji.
Kuna ushuru ndani yake. Okay, sasa washushaji kama shilingi ngapi ile kile?
Washushaji kiroba kimoja wanashusha shilingi 1,000.
1,000.
Ndio.
Kwa ushuru wa serikali mfano kwa mwezi au kila ukishusha
Ushuru wa serikali ni kila kiroba shilingi 1,000 moja.
shilingi 1,000. Mshushaji 1,000.
Kiroba kimoja. Ndio.
Safari zote bila 80, 82 hiyo. Umetumia shilingi 82 na hapa utauza 90,000.
Ndio.
Ni kama tuseme takriban unapata faida shilingi 5,000 baada ya mambo mengine ya pango na vitu vingine.
5,000 ama 4,000. Bado ujara, hujasafiri.
Ujala hujasafiri. Kwa hiyo ni kama unapata shilingi 5,000.
Ndio.
Hakika haba na haba hujaza kibaba.
Kibaba.
Miaka mingapi unafanya biashara hii?
Na miaka 6.
Miaka 6 unafanya biashara hii. Na hapa viazi kwa kilo unauza shilingi ngapi? Kwa hapa.
Shilingi 1,000 moja.
Kwa ungefurahia zaidi wewe kuuza rejareja ama kuuza jumla?
Mimi naona vyote vinalipa, maana ukiuza jumla inaingia haraka haraka.
Mzigo unaisha.
Ukiuza reja reja ni taratibu.
Sawa sawa. Mtu anataka kufanya nayo biashara kwa sababu umekuwa ni guru miaka 6 kwenye biashara moja, hakika wewe ni mwalimu.
Ndio.
Wataka kufikia pengine uwashauri, lakini pia pengine kupata mzigo kutoka kwako ama pengine kukuuzia mzigo.
Ndio.
Namba zako za simu tafadhali.
0753 10 70 80.
0753 10 70 80. Hiyo namba iko WhatsApp. Aha, na bila shaka inapatikana muda wote, si ndio?
Muda wote ipo hewani.
Sasa tunashukuru sana kwa taarifa yako. Kwa majina tena tukumbushe tafadhali.
Kwa majina naitwa Karokora Joseph, mfanyabiashara wa hapa soko la Namanga.
Kalokola Joseph na sawa sawa. Asante sana, kazi njema.
Haya.
Ndizi ni
Na ndani ya soko la Namanga hapa Kahama tunatembelea maeneo ambapo kunauzwa ndizi na tutazungumza na wafanyabiashara wa ndizi na kujua mambo kadha kadha, vipi zinapatikanaje, bei koje, kuna changamoto gani pengine katika upatikanaji na masuala mengine. Mfano hapa kiongozi tunazungumza naye huyu hapa mwana Msimbazi yule pale. Sawa, hii hapa shilingi ngapi?
Msimbazi
Unauza shilingi ngapi?
hapo 1000 moja.
1,000 moja, ambayo niseme ni zinakuwa zingapi? Niko ngapi?
Zipo ndizi 9.
9. Ndizi 9 shilingi 1,000 hapo.
1000.
Sawa sawa. Hii ndizi Bukoba imetokea
Imetokea Karagwe.
Karagwe. Sawa sawa. Aina gani ya ndizi?
Hii kuna nshakala, kuna nanyoya.
Ishakara na nyoya, sio? Sawa. Kwa mkungu, mtu anataka kufanya biashara ya mkungu, pengine mkungu kama huu ambao tuseme kama kilo ngapi hiyo?
Hii tutolee mfano kama kilo 5 ni shilingi 15,000 hii.
Hii 15,000. Sasa mbona ndizi huku inauza bei ndogo kuliko hata Karagwe kwenyewe? Alafu hiyo nyingine
Asikule hii nyingine na 16 hii.
16, kama kilo ngapi hiyo?
Hii kilo 8 hii.
Kilo 8, 16,000.
Sawa sawa. Tunaambiwa wafanyabiashara hata wengine wa magenge na wafanyabiashara wengine wa soko kuu huja hapa kulangua hizi mazao na kupeleka kule kuuza, si ndio?
Ndizi.
Ni kweli?
Ndio. Ndizi.
Okay, sasa. Kwa hiyo akilangua bei ya jumla na rejareja ni vile vile.
Ni vitu viwili tofauti.
Mfano mimi nataka kununua jumla sasa niende kuuza pengine labda soko kuu kutokea hapa soko la Namanga Kahama. Nanunua na unaweza kununua kwa shilingi ngapi? Kwa mkungu ambao unasema 16.
Kwa hizi hii hapa ya 16 naweza nikakufanyia 14.
Aha. Hiyo 14. Wow. Kwa hiyo kuna unafuu. Na hapo ukisema jumla unamaanisha kwamba kuanzia mikungu mingapi?
Kuanzia mikungu 10.
Mikungu 10 ndio inahesabu jumla. Sawa sawa. Kuna ndizi hizi ni za kupika bila shaka. Kuna ndizi zile ambazo ni za kuvundika. Hapa zipo.
Ziko hapo kwa chini.
Lakini wewe hauzi hapa.
Hapa sina.
Oh, sawa sawa. Na kuna zile ndizi nyingine za kuchoma kama mzuzu ama ehe.
Mzuzu. Ngoja nikailete.
Tuweze tukaangalie mzuzu kwa huyu bwana ambaye ni mfanyabiashara maarufu hapa Kahama, na yeye huuza ndizi kwa rejareja na jumla ndani ya soko hili la Namanga. Aha, ndio hiyo. Sorry mama, habari mzima wewe?
Hii ndo mzuzu hii.
Ndio mzuzu ile pale. Na mzuzu kama hiyo mkungu shilingi ngapi?
Hii na 15.
15. Okay. Na hiyo bei ya jumla reja reja?
Hii bei ya jumla.
Jumla tuseme ndizi kuna wakati inapatikana muda wote hii au kuna ipo eh?
Hii muda wote ipo.
Na hii hapa shilingi ngapi?
Hii ni 10,000.
10,000 hiyo. Okay, sawa sawa. Na hizi nazo zinatokea wapi mzuzu?
Hii inatokea Bukoba
Aha.
na Mbeya.
Mbeya.
Yes.
Ah, sawa sawa. Sawa. Wateja wako wanapendelea ndizi gani kati ya zile shakara, mzuzu? Naona pale kuna fia kama sijakosea.
Hiyo njoge.
Njoge, njoge ile pale shilingi ngapi na kama ule mkungu ule pale?
Huo mkungu na 16.
Asalamu alaykum. 10,000 na ule pale njoge.
Huo mkungu na 16.
Kwa wale ambao hawajui njoge ni ile ndizi. Wengine anaita ndizi malaya, ndizi sukari, wengine anaita Gros Michel.
Ndizi sukari.
Ule pale ndio ndizi ambayo inaliwa kwa kuvundika peke yake, si ndio?
Kwa kuvundika peke yake.
Kwa kuvundika pesa, sawa. Kwa hiyo kuna aina nyingi za ndizi kama tulivyokutajia: ndizi kisukari, ndizi mzuzu, ndizi shakara, ndizi nyoya, mtobe. Mtobe iko?
Ntobe hii hapa.
Kuna watu ambao hawajui ndizi na wangetaka kujua ndizi. Hapa utajifunza mambo ya ndizi. Mtobe ile pale ile.
Hii ndo tobe ya Kihaya hii.
Mtobe ya Kihaya. Hii tofauti na ndizi nyingine ya ikoje?
Ni tofauti kabisa.
Shakara.
Muulize ndizi kikwao wanahitaji.
Tofauti na shakara. Tofauti nini?
Ntobe.
Ndizi kikwenu mnahitaji.
Ndizi kikwenu mnahitaji.
Kikwao yeye muulize.
Sisi kinyumbani tunaita ntobe, ntobe.
Sema tu. Ntobe, sawa. Ile pale unaona ni kafupi fupi kama hivi, lakini labda ina ladha ya pekee, sio?
Ni tofauti kabisa.
Ina ladha ya pekee.
Yes.
Ndizi ambayo inaadimika hapa katika soko hili la Kahama ni ndizi gani gani?
Kwenye gari, kwenye ndizi 100 inatokeza ndizi moja tu.
Wow, hii ndio adimu zaidi na
Ndio adimu zaidi.
Au hamna kabisa.
ndio pendwa. Mimi au hamna kabisa. Na ndio ndizi pendwa tuseme kwa walaji wengi.
Hata zinaweza kawa gari tano haimo kabisa. Hii ya mkulima hii akipika mbio.
Okay. So ndugu wakulima huko mlipo, naambiwa ukiwa na ntobe ina maana una soko la uhakika. Ndizi kama mkungu huu wa ntobe ambao ndizi Bukoba ya kupika, lakini ina ladha ya pekee na bei yake tofauti.
Na bei ni tofauti. Yes.
Hiyo shilingi ngapi?
Hii na 20.
Ambayo ni kama kilo ngapi hiyo?
Hii kilo 9 hivi.
Kilo 9 hivi hapo, 20,000. Unaona?
Yes.
Ndogo ndogo, fupi lakini tamu.
Ina ladha yake.
Sasa na kama tuseme hii ni chane, mnaita kuna chane alafu na chale.
Hii chane, hii chane.
Alafu chale.
Chane, chane, chane.
Kuna vitu viwili tofauti. Kuna chane Kiswahili hicho cha Mwalimu Nyerere, si ndio? Kuna chane alafu na chale. Si ndio? Sasa chale nadhani
Chane.
chale ni hii. Chale ni moja hii.
Hii chane.
Sawa? Alafu hii ndo chane. Si ndio? Chane li kundi lote inaitwa chane. Alafu moja inaitwa chale.
Sawa.
Sasa chane moja shilingi ngapi kama hiyo?
Hapo 2000, hiyo 1000.
2000, 1000.
Yes.
Zinakuwa ngapi zile?
Za 1000 zipo ndizi 6.
Na unazipata kwa mama nani pekee? Sasa katika soko la Namanga kwa mama nani vile?
Mama Sara, Mama Sara.
Kwa mama Sara tu, yani hapa kama ukifika, kama hujafika kwa mama Sara, kama hujafika kwa mama Sara, bado kama hujafika.
Bado kama hujafika.
Na uwezi kupata hii ndizi ya mtobe.
Ya ntobe huwezi kupata.
Umeona? Kwa hiyo yeye anatufundisha mama Sara kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye biashara, fanya kitu cha tofauti kidogo na wengine wanavyofanya. Kwa hiyo watu wakifika hapa sokoni hapa Namanga, lazima kwa namna moja au nyingine, Mama Sara ndiye mwenye password ya ntobe ile pale.
Huu ni sukari. Ni sukari.
Twenzetu kwenye kisukari.
Nyingine iko. Tunaenda kuangalia ndizi nyingine ya kisukari. Ndizi ya kisukari ile pale, sababu sisi tunaamini kwamba ndizi ya kisukari. Wale ambao mjui ndizi na mnataka kuwekeza katika kilimo cha migomba, pengine hii itakupa picha ni mazao gani sokoni yanatakiwa. Sio kama unalima lima tu ili mradi, lima kwa kuangalia soko lako linahitaji nini. Hii hapa ndizi ya kisukari. Kama kilo ngapi ile pale?
Hii ina kilo 2-3.
Ina kilo 2 hadi kilo 3.
3.
Hiyo shilingi ngapi?
Hii ina 6,000.
6,000. Unaona ni ghali sana kwa sababu unaona ndizi mkungu kama huu wa shakara shilingi ngapi? Ambao ni kilo kama
Huu kilo kama 20 hivi.
20. Unauza shilingi ngapi? Nataka tulinganishe tu hata usiku nane. Kama inakuwa shilingi ngapi hiyo kama?
Hii ina 35.
35,000.
Yes.
Okay. Kilo 20 35,000. Ile pale kisukari kilo 6, si ndio? Kilo 3 6,000. Unaweza kuona kwamba ndizi kisukari sokoni inatakiwa zaidi. Tumekuwa tukihubiri kwamba kabla ya kulima kama mkulima au kabla ya kufuga kama mfugaji, hakikisha unajua soko lako linahitaji nini. Na AJEFarms tupo hapa kukuhabarisha kuhusiana ni zao gani uzalishe na aina gani uzalishe, kiwango gani uzalishe na utauza wapi. Kupitia taarifa hii naamini wale ambao mnataka kulima ndizi mtapata taarifa kujua ni aina gani ya ndizi ulime. Hapa ni Namanga Kahama. Tukitembea bado, tunatembea bado. Wale wanaangalia viazi.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AJEFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AJEFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AJEFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AJEFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AJEFarms. Wote mnakaribishwa.